Huzuni sana, niko na huzuni kabisa. Mtoto wangu hakuwa mgonjwa, aliuliwa kwa njia ya kinyama kabisa, na ninataka justice ifanyike, ifanyike kabisa. Yes. Nataka justice ifanyike. Mnasemaje watu wa Mogogo? Ndio. Nataka justice ifanyike.
Tunataka justice. Tunajua mwenye alidunga, tumesikia ni mtu anauza mayai na saa hii ako ndani. So tuko na huzuni sana. So tunaomba tu serikali afanye hiyo kazi haraka haraka.
Huyu jamaa ameteremka kutoka pub, amekula mayai, akagonga trolley. So kugonga trolley, jamaa akatoa kisu na akadunga Brian. Deni ya mayai haifanyi mtu kupoteza maisha. Kila mtu ako na deni. Na hiyo, na nasikia huyo mtu amekuwa criminal.
There is a better way of solving any conflict, any problem. Taking somebody's life is not the solution. There is a better way of resolving any issue. What happened yesterday is so sad that somebody, a very young man, his life has been taken, and even the one who did that mistake, you can't say he's going to live a good life also, because he has done something wrong. So
kwa watu wanauza mayai, bwana anatembea na kisu. So sasa kama anauza mayai atengeneze kachumbari kwa nyumba alafu akuje. Si hii si mara ya kwanza. Kuna mjamaa mwingine ya Kiptuno hapa. Hiyo mtu tena mayai alikosana tena na mayai ya 20 tena. Akadunga tena na kisu. So nataka serikali achukue hatua. Mtu mwingine tena. Sawa sawa, asante. Alikuwa anauza tena mayai.
Tunaomba serikali kabisa ichukue hatua na huyu jamaa aweze kupelekwa kotini na ahukumiwe kulingana na sheria ya Kenya.